Mimi nimekutafuta
Mm.
ukiwa umeenda Shinyanga, mimi najikuta niko Mbeya, mara sikia tena huko Arusha, si uko wapi, lakini kajua huyu ndugu yangu mahali aliposimamia ni mahali sahihi.
Yeah. Yeah. Tunapishana, yeah, tunapishana.
Tunapishana, lakini wote ni katika utumishi.
Tunapishana. Ya mwisho uliniambia ulikuwa tena Mwabwanga.
Ni Mwabwanga Morogoro, Ifakara, eti Ifakara no, Malinyi, ilikuwa Malinyi.
Mwabwanga aliniambia amekukuta huko sijui Malinyi huko wapi huko. Malinyi eh? Ya Malinyi.
Nilikuwa Malinyi huko tukiwa na Pembe.
We sasa ni mwananchi kabisa.
Kwa sasa nimeizoea vizuri kama nilivyokuwa nimeizoea tulivyokuwa Sumbawanga sasa.
Eh, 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 eh,
Na ndio maana nikasema jamii yetu, wananchi, waumini wetu, watu wa aina zote wa Tanzania walioipata ile historia tukiwa na ndugu yetu nani pale Upendo, Bwana Obedi Kikao.
mm. Obedi Kikao, Upendo TV yawe kuelekea Yeriko, kuelekea Yeriko.
Unajua kuelekea Yeriko ile kitu wengi walishangaa kwamba Senga na Joshua kivipi?
Eh.
Wewe uliwaambia mbona yule bwana Senga ni kakaangu yule, tumetoka mbali.
Eh, eh, tu, tu, eh,
Sasa wengi akashangaa.
eh, eh, niliwaambia mwalimu wangu kanifundisha kupiga gita,
Sasa nikasema je, ndio tuambie mwalimu wako hawakuelewi. Sasa ndio gita kivi Senga anajua wapi kupiga gita?
kanifundisha kupiga gita la rhythm eh?
Ilikuwa rhythm na bezi.
Na bass mm? Hivi kinanda kunifundisha wewe? Alifundisha
Yani vyote tulikuwa tunakaa wewe Agre muda wote na wewe, alafu tunaenda ghetto
kinanda? Yes. Eh. Wewe ndio umenifundisha hiyo kodi kushika hizi vidole vitatu.
yani kwa nahangaika. Unajua kipindi kile toko umeliwasha kwamba huyu ndugu wangu huyu kuna kitu kiko ndani Mungu kakiweka, lakini yeye ulikuwa kipindi kile una ile kama sio hofu sio aibu, nilikuwa sikupati.
Mm. Mm. Eh, eh. Vyote vilikuwemo.
Kwa nilikuwa nahangaika jinsi ya kuzoesha ili uzoe mazingira kwa ya uzoe, alafu na uzoe kadamnasi, ilikuwa ndio nahangaika sasa, na alafu nalazimisha urafiki kwa nguvu ili mnizoe.
Eh.
Ningejua hawa tukiwa nao yeye na huyu mwingine, maana hata Joshua naye yeye naye niliambiwaga na mzee wake kitu fulani, nikasema nitamkaba tu.
Agre, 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 eh,
Kuna vitu fulani fulani kidogo alikuwa kidogo si sawa.
eh,
Kwa hiyo nikaona hii company.
eh, eh,
Basi nikiangalia na ndugu yangu yule Matias James, naye ni mtu tuko pamoja.
mm.
Sasa naye ni mtu mtaalamu sana.
Ya, ya, ya.
Wewe nikagundua unapenda sana kuimba na uko vizuri.
Eh,
Ila wewe hujatambua sawa sawa kwamba uko vizuri kiwango cha kupitiliza.
ga, ya, ya, ya.
Mi ukanipa kiburi pale. Ukana nipa kiburi sasa kwamba nina jembe.
Eh, eh.
Wakati huo mwalimu hasa alikuwa Matias, lakini yeye ndiye ananisakizia.
Ndiyo, sawa. Eh, sawa.
Ni kama mwalimu wake msaidizi.
Na si unajua wimbo wa kwanza kuimbisha ulitunga wewe siku ile mpya, nilitetemeka siku ile.
Kwa hiyo akaniachia sasa. Ulikuwa wimbo gani mpya huo?
Mapambano sasa, mapambano. Hivyo unakumbuka huo?
Bwana, kweli bwana, nakumbuka.
Unakumbuka huo?
Nakumbuka.
Mapambano jama ni makali, mapambano sasa, mapambano.
Sasa ni makali. Mapambano sasa, mapambano. Mapambano sasa ni makali.
Eh, eh, jama.
Ni majeshi ya shetani yamewaua watu wake Mungu, wamekufa katika dhambi kwa ajili mambo ya shetani.
Eh, eh. Amewaua watu wake Mungu, wamekufa katika dhambi kwa ajili mambo ya anasa, eh.
Anasa, muda mrefu yako.
Ah, mimi nakumbuka ni huzuni sana ndugu, siku yaja kweli ya unakumbuka eh.
Sana ndugu, siku yaja kweli ya hatari. Wakati ule ndio ilikuwa staili zile, sio sasa hivi.
Yes, yes.
Sasa nilivyoona umeingia kwenye umependa,
Mm, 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 mm.
nikafurahi, nikasema hatua ya kwanza imeshapita.
Yes.
Nikaona huyu ni kumkomalia apende kupiga,
Eh, sawa.
ndio nikawakamata wote, wewe mwenyewe nani na yule dogo mmoja tulikuwa namuita Vupu.
Yuko Mtwara siku hizi, yuko Mtwara.
Yuko Mtwara Nashukuru bwana. Alafu bahati nzuri okay, naipiana yose yule bwana mdogo ndio Vupu.
Alikuwa anaitwa Ipiana Vupu, Ipiana Mwang'onda, nakumbuka jina lake.
Sasa kile kikosi kanitia nguvu kwa sababu nilikuwa napenda kwaya nayoisimamia mimi iimbe Isitakie sifa sana, lakini inapoimba ibariki.
Nimemkuta Mtwara. Eh. Yeah, yeah. Eh. Yes. Yes.
Ile sasa mtu anaimba madam kuimba afu usijiamini, uimbe ujiamini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikajikuta huku fundi mitambo yupo tunamwita Ramsi au Baba Boa jina lingine, ili akiwepo na mke wake Zahiri.
Ano hilo baboa Ram zai zai zai, yeah, yes.
Nikajua tayari nishakamata hao.
Eh, eh. Mm.
Matias mwenyewe na mke wake waimbaji.
Yes.
Ukija mimi ndio nilikuwa bado senior bachelor kipindi kile.
Oh, wewe ulikuwa yes, yes. Eh,
Ndio maana baada huku kuna Uswege, kuna yani kikosi, kuna mtu anaitwa Mwamkili au Mjeru.
yes, yes. Eh, eh. Hivi usige tukamwita nani tena?
Montabo.
Tukamwita nani?
Uswege alikuwa anaitwa aka Montabo.
Eh, eh. Alikuwa na kagita kake fulani hivi kasolo. Anakapiga katam katamu. Tulikuwa namuita ile jina la mpiga solo wa Kongo, Kimoko.
Kimoko, Kimoko au Kimoko.
Dali Kimoko.
Dari Kimoko.
Ah!
Kwa kweli mimi nimefurahi sana na nilipenda furaha yangu na ya kwako tuungane.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Tuna watu wengi tumetoka nao Rukwa, yani nilikuwa nataka jamii ijue mimi nimetoka wapi, kwamba kweli nilikuwa nimeanzia kwaya Mwakaleli Tukuyu huko vijijini, nikahamia Mbeya mpaka nikapita pita kwaya mbalimbali, lakini tamaa yangu ilikuwa gita na kuimba.
Mm. Yes, gita eh.
Na kweli hivi vitu vilinifanya hata mimi nitoke kwenye njia niliyokuwa natembea mwanzo, ili nipite kwenye, nikabidi mpole sana, maana nilikuwa napiga vitu hivi vizuri tu.
Mm. Ile ya
Nakumbuka kulikuwa na klabu moja ipo pale Sumbawanga kwa mkuu wa mkoa pale, kwa klabu ya
eh, waheshimiwa.
waheshimiwa ya kujipoza pale.
Ah,
Nimefanya pale, kila nikitoka napiga vitu vyangu.
umefanya nini? Ah,
Wewe niko counter pale.
wewe ulikuwa counter pale.
Niko counter pale.
Ah, wewe bwana wewe. Kwa hiyo ukifungua hivi wewe, ukifungua ukiwapa
Konyagi zikibaki baki za waheshimiwa, konyagi zikibaki baki za waheshimiwa.
aya makombo tena.
Dampo lilipatikana. Sasa wazee wale akigusa kidogo kama ishia hapa nusu.
Alafu na wewe
Baadaye sasa nilikuwa nikiweka naweka kweli.
kio kitu ikipanda unakuwaga sio.
Nilikuwa sio. Baadaye nikaona napotea bwana. Ndio nikaamua sasa mwaka 92.
Eh,
Hapo ndio tunafichana na Matias sasa. Na yeye mwenyewe anapiga vitu.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe umekuja kwenye kwaya, si ndio? Matias ulimkuta ulivyojiunga kwaya. Matias ulimkuta, si ndio?
Lakini alikuwa anapiga, anajificha.
Ah, ngoja kwanza. Kisa cha kujuana kwamba mnapiga pamoja, si ulimfumania na yeye kwenye engo.
Nilimfuma na hivyo vitu.
Alikuwa ameenda kujificha apige, na wewe ukaenda ili upige, mkakutana wanakwaya wa
Kujificha sehemu sasa na mimi kujificha sasa tukakutana wanakwaya wapigaji.
lakini ndo mkaungana.
Sasa kuna kauli moja uliwahi ongea ilinifurahisha, ndio ilikuwepo, uliwahi hojiwa ukasema nilikuwa Joshua ni Mkristo yule, najikuta nimezaliwa katika hali hiyo.
Eh, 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 yes.
Kwa tunaishi madamu kuishi.
Mm,
Sasa umezaliwa umejikuta wewe Mkristo.
yeah.
Wewe unaishi Kikristo, unajua hata kama ni kwaya unaishi si mimi Mkristo, lakini ukishatoka pale usemi mimi tukua ile sawa sawa.
Eh, eh, unajua tu ni mi nilisema wakati napata akili, mama ameniambia tu hapa panaitwa kanisani.
Nakumbuka mama.
Ukija hapa unawe miguu vizuri. Wakati huo niko
Na namfahamu, namkumbuka mama alivyokuwa.
mama wawili, mama wawili, unaona unanawa vizuri na kaptula yako ile mpya, unakuja hapa basi.
We.
Kwa hiyo unajua ni hapa ni kwa ajili ya kuja Jumapili na kuimba.
We mama alikuwa na msimamo yule mama na neno.
Yes, yes, yes.
We yule alikuwa mlezi wetu wote.
Yes, yes, yes. Umekumbuka?
Ukienda pale unajua kabisa kama unaingia kanisani una ustaarabu na ukienda pale.
Mm. Sasa hiyo ni baadaye, baada ya kuja kuwa mlokole. Baadaye mama alikujaga baba mmoja anaitwa Mwangende. Hivi ni Mwangende.
Mwangende. Mnyakyusa kabisa yule mrefu hivyo kama mcheza basketball wa Ulaya, mrefu.
Unamkumbuka yule? Yes, yes. Alifundisha semina.
Alikuwa bosi wangu hata huko wakati nimehamia nimepata kibarua ardhi, akawa ndio afisa ardhi kule, alikuwa ni maafisa kule wa ardhi kule, alikuwa ni maafisa afisa.
Okay. Sasa yule alimkuta mamangu mzee wa kanisa pale Sumbawanga. Alikuja yule baba akafundisha semina fulani hivi. Aliposema tu nani hataka kuokoka, mama yangu. Yes, yes, yes. Akasaenda kwa Yesu mamangu.
Alafu yule nikwambie kitu kimoja, ulikuwa ukifahamu.
Eh, eh.
Aliwahi hubiri siku moja nikaingia nusu nijiuzuru Kristo. Kwamba kumbe siwezi.
Nani? Wewe sasa.
Kwamba mpaka nilipofika hapo kwa alivyoongea. Nikajua kumbe hapa hata ningefanyaje mimi Mungu hajikunisikia hata. Nilikata tamaa.
Yule alikuwa anafundisha yule baba yule.
Nikasema niliposikia yale maneno nikasema kumbe hapa Mungu alishanipa kisogo, alishanipa so basi bora niishi kiholela tu. Yaani unajua nilimuelewa mpaka nikapitiliza, nikapata na uoga, nikakata na tamaa.
Du, Mwangende.
Ndio Mwangende. Baadaye nikaenda nikachanganya na mahubiri ya Moses Kulola yalivyokuwa zamani.
Yes.
Nikaenda nikakuta baadaye ninapowasikiliza na nahudhuria na semina za hapa nakuja hubiri mbalimbali, baadaye nikapata kwamba sio kukata tamaa. Sio unaiona basi ni mtenda dhambi hakuna mwingine tena basi hii ndio basi nikaona kumbe inabidi, lakini bado mbuzi ni mbuzi tu, kubadilika kwa kondoo.
Kwa hiyo mama sasa unaona alipotoka hapo ndo ule moto ulikuwa unamuona amesimama namna hii. Sijui aseme na ule mzee yule.
Kumbe
Yes. Kabla hapo alikuwa anatupeleka tu na yeye mwenyewe. Alikuwa kawaida tu.
ndio.
Ndio hiyo pia mazoea, umeenda tu kanisani umerudi.
Kwa Mwangende kama aliweka four wheel sasa.
Yes.
Mama kujitambua sasa na kuona uwezo wa kupenya mahali popote.
Yes. Yes.
Yule mama alikuwa
Alikuwa fire. Alikuwa fire. Kabisa kabisa.
Na kulikuwa na wakati fulani wewe tukiwa ghetto kule kwangu. Sasa bwana niliambiwa hiki na hiki na mama. Ulikuwa unabadilika ghafla.
Yes, yes. Yes. Yes.
Kwamba bwana ngoja hapa ni 1 2 3.
We, alikuwa anapiga fire yule mama. Utamsikia saa 8 usiku, saa 9 mpaka saa 11.
Sana sana. Na nilikuja kuamini baada ya yale maneno aliyokuambia, afu baadaye akatukuta yale kule Iringa. Ndio nikaoanisha kwamba yule mama sio.
Yes, umeona? Umeona? Yes.
Yakatokea vile vile yale majaribu yaliyotokea Iringa alipotokea kule.
Yes. Ya Iringa, yes. Yes.
Nakumbuka kule tulifanya makosa pale tukaombewa, kwa kuwa vijana kidogo kwa umbuzi kwa hiyo tukaombewa. Kuna mzee mmoja Kiswahili kikateleza cha Wanyakyusa baada kwamba Mungu uepushe na utelezi. Yule mzee akasema Mungu akuepushe na utelezi. Nani asicheke? Na kwani utelezi tuliukosa?
Tukaupata.
Niliporomoka na gari.
Ile ya kwanza. Ile ya kwanza mlipo, mimi sikuwepo.
Ile kwepo.
Mlikuwa mnaenda kurekodi Arusha. Hivi ni Arusha?
Ni tulikuwa naenda Arusha ile.
Albamu ya kwanza ya kwaya.
Arusha, Hii ya pili kwemo.
Ya kwaya. Ya kwanza kabisa.
Ndio tukuta Lusaka ni ipi?
Ya kwanza, hiyo ni ya kwanza. Mlipanda lori.
Hiyo ambayo tumepata ajali hatukuwepo na wewe?
Hapana.
Nimesahau kweli.
Hiyo ya kwanza.
Hiyo ya kwanza ya lori la Moravian.
Lori la benzi lile lori la kubeba magunia ya mpunga.
Sawa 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 sawa.
Ndio mkakodi sio? Mkakaa hapo mkafika la hela hapo.
Panaitwa Lusaka.
Lusaka.
Sasa hivi wamepasawazisha pako fresh.
Sana. Lilifeli breki sijui.
Alishindwa kumaliza kule juu.
Kule juu.
Ilikuwa linapanda, mvua zinanyesha, gia zikaisha, sio kafanyaje akakosana. Alikuwa sio dereva yeye, alikuwa anaendesha dereva mjamaa yule, nilikuwa namta Mapugilo ndio ilikuwa gari yake. Sasa yule mzee
Aliyeendesha hakuwa Mapugilo.
Alikuwa mzee mmoja alipata ni kama kwa dharura Mapugilo akaenda.
Aya.
Sasa ndio likamshinda kule mwisho, nataka kumaliza likazima. Kubadilisha gia sikufanya, likatulia. Sasa likawa silence. Ndio likaanza kuchana mbuga kurudi.
Kilimani juu kule.
Ndio Mungu, yani Mungu tusema tusaidia. Likarudi likagawa matairi mengine kaingia katikati ya daraja, mengine akawa hewa huko, ndio ikatupiga mtama sasa. Bomba chini nini. Huwezi kaamini spika ziliokotwa kule, magunia mpunga kule, hela ziliokotwa si wapi kule. Lakini sisi wengine tulichomoka kama hatukuwemo vile, lakini najikuta huko kule. Wengine ndio imepasuka hapa, mwingine sikafanywaje hapa, kafanyaje.
Mbehela ndio alichanika hapa.
Yule mchungaji Mbehela sasa hivi yuko AIC.
Mbehela. Yeah. Yeah.
Akapasuka hapa, wengine akategua mkono. Lakini katika waimbaji wenye kwaya tulipona wote. Aliyeenda kufa baada hapo ni kijana aliyeomba lift na babake. Ndio alienda kufa huko hospitali baada ya ile ajali. Kwa hiyo tukasema ile ajali sisi ilikuwa ilikuwaje.
Kwa ajali hii
Kwa lakini lengo na madhumuni ni kujua mwelewe kwamba Joshua, mimi na Joshua ilikuwa ni chupa na mfuniko.
kabisa.
Tumeishi pamoja, yani ilikuwa ni company yangu wakati ule. Kabla sija, yani ilikuwa ndio kwaya, ukisikia kwaya ndio tulikuwa kama engine, yani tukitawanyika sisi Kwaya ilikuwa kidogo.
Sana.
Kwa hiyo tulikuwa wapigaji ambao tunaelewana wote
sana. Na tulifukuzwa kwaya pamoja.
Tukafukuzwa na kwaya pamoja, tukapata mikasa ya pamoja, lakini nina kumbukumbu mpaka leo kwamba ni mihemko tu, hatukuwa kwenye kosa lile.